الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا، جعل الزواج مودة ورحمة وبرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الأسماء الحسنى والصفات العليا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله، أمرنا بالتمسك بالعروة الوثقى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. فاتقوا الله يا عباد الله كما أوصاكم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى أيضا. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu Qur'an anatuambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullah min fadlihi wallahu wasi'un alim. Tafsiri ya aya hii ni kwamba na waozeni wajane miongoni mwenu waungwana na waliowema katika watumwa wenu wanaume na wajakazi wenu, kama watakuwa mafakiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatajirisha na atawatajirisha katika fadhila zake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa na mjuzi. Watukufu wa Islam, katika aya kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza juu ya suala zima la kuunga koo, la kuunga udugu. Na katika aya kama hii wanawachuoni wakasema hadha amrun bitazwij, hii haswa ni amri ya suala la ndoa. Waqad dhahaba ta'ifatun min alulamai ila wujubihi, na kundi katika wanachuoni wakenda zaidi juu ya kwamba ni aya inayowajibisha kabisa suala zima la ndoa, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Watukufu wa Islam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahutubia kundi katika makundi ya vijana akisema, enyi vijana, enyi kundi la vijana, mwenye kuweza miongoni mwenu huduma za ndoa, mwenye kuweza suala zima la huduma za ndoa, basi na afunge ndoa, basi na aoe, kwani hakika kuoa, Mtume sallam anasema kuoa ni suala la kufunga macho, kuyakinga macho, lakini vile vile ni suala la kukinga tupu, akimaanisha ya kwamba ni ngome kwa mwenye kuoa kuweza kumlinda na kumhifadhi tupu yake kuingia katika uchafu wa zinaa. Vile vile akasema yule ambaye hatakuwa na uwezo, asiyekuwa na uwezo wa kufanya hivyo, basi na afunge. Watukufu wa Islam, tutaona kwamba agizo la kufunga ndoa ni suala ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aligogoteza, lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalisisitiza katika Qur'ani kama ambavyo aya ilivyotangulia. Amesema Abu Talha katika aya ya Qur'ani tuliyosoma kutoka kwa Ibn Abbas ya kwamba Allah anawaraghibisha watu katika aya kama hiyo, watu waungwana na watumwa kuingia katika suala la ndoa. Ndugu Waislamu, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkunjufu, kwani yeye ndio hukunjua kwa fadhila zake, kuwatajirisha watu, kuwawezesha watu, ili watu kuwaweka tayari waingie katika ndoa.
na wasiwe na hofu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuruzuku na kukunjua riziki zake. Watukufu wa Islam, naishu fi hadhihi al-ayyam fi farhatin wa sururin bimunasabati ziwajati wal munasabati al-asriya. Tupo katika zama ambazo tunakuwa na furaha, tunajumuika pamoja kwa furaha, lakini vile vile linalotufanya sisi tufurahi ni mambo haya tunayoingia katika ndoa kila uchao, kila siku, na katika miezi kama hii utaona asubuhi, mchana, jioni watu hufunga ndoa. Lakini tu sharti ya kwamba katika ndoa zetu tutambue ya kwamba tupo katika ibada na tuchunge mipaka, kwani ibada yoyote huwa na mipaka yake, ili tusiharibu ibada ile ikawa badala ya kupata fadhila na kheri tukawa na wenye kuangamia na kupata hasara. Ndugu Waislamu, watu kabla hawajaingia kwenye ndoa ni vyema kwanza kutambua kwamba ndoa ni kitu gani, ni jambo gani, si kwa wepesi wake tu, si kwa fashion tu kwamba mtu fulani kaoa na mimi nioe. Tukipita katika njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka na tukafahamu sisi ambao tunaingia katika ndoa tunaingia katika jambo gani lenye utukufu gani na hadhi gani, basi jambo lile bila ya shaka yoyote litakwenda vizuri na litakwenda vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameagiza. Bali ni kufahamu kwanza kwa yule anayeingia kwenye ndoa yupo katika jambo gani. Tufahamu ya kwamba aziwaju huwa rabitun muqaddasun fi samawat, kwamba ndoa ni fungamano, ni jambo ambalo ni fungamano lenye kutukuka tukufu katika mbingu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwashuhudisha malaika wake, naye mwenyewe akashuhudia, mbali na mashahidi wetu ambao tuko nao katika hadhara ile ya ndoa. Kwa maana jambo linaloshuhudiwa na malaika kwa furaha ya kwamba hawa wanafanya jambo jema, kheri katika sunna za mtume wangu, ni jambo tukufu jambo hilo. Anayeingia kwenye ndoa alitambue hilo ili ajue kwamba hadhara kama hii ambayo nachukua ahadi siku ya leo, naingia katika jambo tukufu, na utukufu wake hauishii pale, bali unaendelea, kwani malengo ya ndoa hutimia ndani ya ndoa kadiri unavyoishi wewe na mwenza wako. Watukufu wa Islam, utukufu wake tunauona pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichukua ndoa na kuifadhilisha, akaliweka ni jambo miongoni mwa aya zake, ni jambo katika ishara za uwepo wake, utukufu wake na uwezo wake. Pale katika Qur'ani Suratul Rum, Allah alipotuambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha ila akhiri al-aya. Aya kama hii Mwenyezi Mungu anasema, na miongoni mwa ishara zake Allah ni kule kukuumbieni kwa ajili yenu kutokana na nafsi zenu wake, litaskunu ilaiha, ili mpate kuishi kwake hao. Aya hii Allah ameitumia jambo hili la ndoa, amelitumia kwamba ni ishara za uwepo wake, ili upate kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama ambavyo nasabu zinajengeka tangu mwanzo na namna watu wanavyoungana kwenye ndoa wakazaa na kukuza udugu kupitia jambo kama hilo, na baadaye kupata kizazi, ni ishara miongoni mwa ishara za uwepo wa Allah. Jambo ikiwa Mwenyezi Mungu amelitumia kwamba ni ishara za uwepo wake, bila ya shaka jambo hilo litakuwa na utukufu wa hali ya juu. Lakini pia mwanadamu muumini atakiwa atambue ya kwamba huwa al-ibada, ndoa ni katika ibada, na kila mmoja anajua anavyoiingia ibada. Ibada anaitaka itangamae ibada ile Mwenyezi Mungu aikubali, aitie baraka na rehema na malipo kamili, basi atachunga miongoni mwa mambo yanastahili kuchungwa, atayafanya miongoni mwa mambo yanayotakiwa kufanywa kama yanavyotakiwa kufanywa, ili mambo yale yampatishe fadhila, yampatishe kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muagizaji aliyeagiza kwamba watu waunde udugu kupitia ndoa. Ndugu Waislamu, ibada anazozifanya mja basi kupitia ndoa, ndoa ndio huzifanya ibada nyingine kupata thamani. Lau si ndoa, kuna baadhi ya ibada au ibada hupungua uzani wake. Ndio maana ikapokewa an Abi Abdillah, kutoka kwa Abi Abdillah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, rak'atayn yusallihima mutazawijun afdalu min 70 rak'atin yusallihima ghairu mutazawijin. Anasema ya kwamba rakaa mbili anazozisali yule aliyemo katika ndoa ni bora zaidi rakaa hizo kuliko rakaa 70 ambazo zitaswaliwa na mtu asiyekuwa katika ndoa.
Unaona fadhila namna ibada zetu pia zinavyopandishwa thamani kupitia ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza watu kwamba waingie katika ndoa. Ni mlango wa kheri, mlango unaozipa thamani baadhi au ibada nyingine, kama ambavyo tumeona katika hadithi. Ndugu Waislamu, vile vile ndoa ni kinga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotangulia kusema katika Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema kwamba wa ahsanu lilfaraj, maana yake ni kwamba ndoa ni kinga, humkinga mwenye kuwa nayo ikiwa ataitazama kwa upeo wake na atajichunga kwa mizani zake, itamkinga kuingia katika uchafu, kwa sababu yupo katika stara, yupo katika vazi miongoni mwa mavazi, lakini mtu huyu alitambua kwamba yupo katika ibada. Na ikiwa katambua yupo katika ibada, bila ya shaka atautafuta undani wa ibada ile katika fadhila na malipo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, man razaqahu Allahu imra'atan salihatan faqad waqa'a shatra dinihi falyattaqillaha fi shatri albaqi. Yule ambaye Mwenyezi Mungu atamruzuku mke mwema, basi tayari mtu huyo ameshaikata nusu ya dini yake, basi na amwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nusu iliyobakia. Tazama namna ambavyo ndoa inakuwa ni ngome ya kulinda nusu ya dini ya mtu. Ukiwa umeingia katika ndoa, nusu ya dini yako tayari umeshaihifadhi. Lakini yule ambaye hajaingia katika ndoa, maana yake bado nusu nzima. Kwa hiyo kwa yule aliyeingia katika ndoa, nusu iliyobakia, falyattaqillaha, amche Mwenyezi Mungu, achunge kuitafuta nusu nyingine katika yale mambo mengine ya kiibada ambayo yamebakia. Ndugu Waislamu, tuyatazame mambo na maagizo ya Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo yeye kayaagiza, ndipo tutafikia kufaulu. Uitazame ndoa kama ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye tumeambiwa ya kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kigezo chema Mtume sallam, kigezo kwa maana afuatwe namna alivyotufundisha. Na mtume huyu ndiye ambaye alisema man ahabba an yattabi'a sunnati fa inna min sunnati tazwij, yule ambaye anapenda kufuata sunna zangu, basi hakika miongoni mwa sunna zangu ni ndoa. Akatwambia tena Mtume swalla sallam, annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, ndoa ni katika sunna zangu, basi yule ambaye atajiweka mbali na sunna zangu si katika mimi. Anaingia kwenye ndoa aitazame ndoa kwamba anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila hatua anayopita awe anakwenda sambamba na Mtume sallam, ili aweze kuyapata mafanikio na malengo ya ndoa kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka malengo yale. Lakini kwa sababu ya kukosa utaratibu na kuingia katika ndoa pasi na kuwa na nia thabiti ya ndoa ile, kuingia katika ndoa mtu kwa sababu tu fulani amefanya, unaikuta ndoa inayumba, na inapoyumba haina mwega wa kuizuia ndoa ile, kwa sababu ndoa ile ilianza vibaya, kwa sababu aliyeingia katika ndoa ile hakuishika kama kaingia kwenye sunna. Ikiwa kaingia kwenye sunna, basi popote na lolote litakalotokea katika ndoa yake litakaloitikisa ndoa, arudi kwa yule sunna, yule mtu wa sunna ambaye anamfuata, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye kigezo na dira ya kuifuata penye matatizo, penye furaha, penye huzuni, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, hakuna jambo lilokuwa halina malengo. Yaweza kuwa ni malengo mazuri ya mafanikio kwa mtu, au yakawa ni malengo mabaya. Lakini kwa kuwa tumeanzia kusema ya kwamba ndoa ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndoa ni katika jambo alilolihimiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka malengo yake yote ni mazuri na matukufu. Miongoni mwa malengo yake asuknu nafsi, ni utulivu wa kinafsi. Pale mtu akiutaka utulivu wa kweli, basi mlango wa kupitia kupata utulivu huo ni kupitia kwenye ndoa, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika aya, litaskunu ilaiha, ili mpate kutulizana kwa hawa wanawake. Lakini kwa nini watu wanaingia kwenye ndoa halafu hakuna utulivu unaopatikana, na baadaye ndoa zinatikiswa, zinatikisika na kubomoka vibaya? Ni kwa sababu walioingia kwenye ndoa, ima malengo walioingilia hayakuwa malengo thabiti ambayo ndoa yamewekwa kwayo, yamewekwa ndani yake.
Tukipatazama hapa basi ni sawa na mtu kuingia katika jambo kama hili, akaingia vyema, akaingia kwa kuyataka kuyafika malengo, na atayafikia kwa sababu aliingia vizuri katika jambo kama lile. Utulivu kuwa mtu basi huupata kwa mwenza wake, kama ambavyo njia za kisheria alizopitia, na hutulia mwanamume kwa mke wake kimwili, kiakili na kiroho. Watukufu wa Islam, ndoa miongoni mwa malengo yake naqa'u nasli wa sinatul ansabi min al-ikhtilat, vile vile ni kutakasa kizazi, ni kutakasa kizazi na nasabu ya mtu kutokana na mchanganyiko. Yaani ikiwa mtu kaingia kwenye ndoa, basi atapata kizazi ambacho kina nasab. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajigamba ya kwamba yeye anatokana na nasab, ni mtu mwenye nasab. Kwa hiyo ikiwa watu wataipita njia hii namna alivyotaka Allah kuingia katika ndoa, kizazi kitakachopatikana kitakuwa kimetakasika, kwa maana kina nasabu inayofahamika. Watukufu wa Islam, almawadda warahma, Allah katuambia katika aya ya Suratu Rum, wajaala bainakum mawaddatan wa rahmatan, na Mwenyezi Mungu akafanya akaweka baina yenu nyinyi mnaoingia katika ndoa mawadda na rahma, mapenzi ya hali ya juu. Watu wakawa wanatumia mlango huu wa ndoa kuweza kusaidiana, almahabbatu allati yadhharu atharuha wattaamulu wattaawun, ndani ya mapenzi ambayo athari yake hubainika waziwazi katika watu kufanyiana, kusaidiana na kufanziana mambo kadha wa kadha ambayo huleta furaha, huleta mapenzi na kujenga ule utulivu ambao Mwenyezi Mungu aliuahidi. Ndugu Islam, tujitahidi tuuingie mlango huu kwa kuyafuata yale malengo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka na kutathmini ndoa zetu kila siku zionekane mpya. Hakuna ndoa inayozeeka ikiwa ndoa ile itakuwa ina misingi kamili. Hata watu wakae miaka 50 bado watu wale watakuwa wamefunikwa na rahma za Mwenyezi Mungu na mawadda, lakini watu wale watakuwa wanasikizana, watu wale watakuwa wanasaidiana, na watu wale likitokea jambo la kuzozana wanarudi haraka sana kurekebisha, ili ndoa zile ziendelee kuwa thabit na ziendelee kuwa ndoa nzuri za masikizano. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ومن آياته أن خلق لكم ما في أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وحده نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. الحمد لله الواحد القهار مولج الليل في النهار ومولج النهار في الليل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ربا شاهدا ونحن له مسلمون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu Islam, kama ilivyotangulia khutba ya awali ya kwamba ndoa ni mafungamano yanayoridhiwa na Allah, yanayoshushiwa rehma na kushuhudishwa viumbe watukufu malaika. Ndugu Islam, ilitangulia kusema kwamba ndoa ni ibada, ndoa ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi tuzichunge ndoa zetu, tunavyozifanya zitanguliwa na Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Inaposomwa hutuba ya ndoa mbele ya hadhar ya watu, utakuta aya katika hutuba zile zinazotangulizwa ni aya zinaanza, aya nyingi kati yazo zinaanza ittaqullaha, ittaqullaha, ittaqullaha. Maana yake watu Wamche Mwenyezi Mungu katika kila hatua, kuanzia pale wanafungishwa ndoa ile na katika maisha yao wanapokwenda kukaa kuishi kama mke na mume. Watukufu wa Islamu, si kutazama ndoa kwa mtazamo tu wa kujikifu matamanio yake ya nafsi mtu, bali aitazame ndoa kwa upeo ili aingie ndoa ile kama inavyotakiwa na aipatie mafanikio yale ambayo hupatikana katika ndoa ambazo zitakuwa zimesimamishwa kwa misingi na watu wale wahusika wale wakawa wanachunga yale mambo ya ndoa. Ndoa zetu tusizitie ubilisi, ushaitani ndani yake, zikawa zimefunikwa na magoma, zikawa zimefunikwa na mambo ambayo ndani yake bilisi anachukua nafasi kuharibu na kutengeneza mambo ya hatari, mambo yasiyoridhiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikafika wakati watu wale wakalianza jambo lile vibaya kwa nuksi, na likaendelea kuwa na nuksi, na baadaye watu wakatafuta paliharibika wapi, kumbe kuliharibika mwanzoni wa jambo lile. Tumtangulize Mwenyezi Mungu tukijua tunafanya ibada, ibada ambayo itakuwa tunachunga miko ili tusiharibikiwe. Watukufu wa Islam, wasallu ala rasulillahi haythu qala maulakum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. وارض اللهم من استحق من بعده للخلافة بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن أمير العادل الأواب قاتل المرتاب وزين الأصحاب المجاور في المسجد والمنبر والمحراب الناطق بالحق والصدق والصواب الذي كان رأيه موافقا للوحي والكتاب أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب، وعن أمير الأمان حجة القراء الزمان حافظ اللسان جامع القرآن كمثل الترتيب في لوح المنان سيدنا عثمان بن عفان، وعن أمير الولي زوج فاطمة الزهراء حامل اللواء المحمدي قالع باب الخير أسد الله الغالب أمير المؤمنين وإمام المرشدين سيدنا علي بن أبي طالب، عن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.